Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Naitwa Mwalimu Raymond Steven Mwangwala, Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Naomba nichukue fursa hii na mimi niweze kuzungumzia kuhusiana na ugonjwa wa Corona. Sintazungumzia chanzo chake, asili yake, kwa sababu tayari ameshazungumziwa na watu wengi, lakini mimi ninachozungumzia ni tahadhari kwa vijana na namna gani umoja wa vijana tuweze kuwajibika na tulivyoanza kuwajibika na namna gani wawajibike katika maeneo yao kuweza kupambana na ugonjwa huu. Ugonjwa wa corona ambayo wa virusi vya corona COVID-19 kwa maana COVID-19 ni ugonjwa ambao sasa imekuwa ni janga la dunia kwa mujibu wa WHO. Ugonjwa huu tayari umeshaweza kuua watu wengi. Ukiangalia kidunia sasa hivi ni karibia watu waliofariki 332,000. Ukiangalia zile takwimu za WHO za tarehe 23 zinaonyesha karibia 332,000, lakini vile vile watu walioweza kufa ni 14,000 na kidogo kuweza kuendelea. Lakini maambukizi haya ukishaanza kuiangalia yameshashika mataifa makubwa, yameshaingia mpaka ukanda huu wa East Africa ambao ni Afrika Mashariki. Marais wetu wamezungumza, rais wetu ameshazungumza, mawaziri wanazungumza, waziri mkuu amezungumza, na watu kadhaa wameweza kuuzungumzia ugonjwa wa corona. Nini wajibu wetu wa vijana? Sasa ndio wakati wetu wa kuchati, tunavyochati tuweze kusaidiana katika kuweza kuelekeza huu ugonjwa ni namna gani ya kuweza kujizuia. Unaweza ukakuta kuna vijana wengine wanachukulia mzaa. Unachukulia mzaa huu ugonjwa ukija kuingilia, waathirika ni sisi ambao tuna leo nyingi na kesho nyingi. Kwa sisi vijana tunapaswa tuwe na tahadhari kubwa kwa sababu tuna kesho nyingi. Pamoja na kwamba siwezi kuelezea mengi, kuna mamlaka husika ambazo zinapaswa kuelezea haya mambo. Mimi naelezea ni namna gani ya ushiriki wetu katika mapambano haya dhidi ya corona. Sisi vijana kama vijana ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba mapambano yetu ya corona sisi tunakuwa mstari wa mbele. Kwanza, kuweza kuonyesha zile tahadhari za ugonjwa huo. Zimeelezwa na watu wengi. Tusiweke huko, tuwe na usafi, tunawe. Hayo ndio makubwa ya kuconcentrate. Tusiingie katika masuala ya kuibua uongo au propaganda kuhusiana na ugonjwa huu. Twende kulingana na wataalamu wanatuelekeza nini. Na mimi kama katibu mkuu wa Umoja wa Vijana niwaelekeze vijana wangu, vijana wote kuanzia ngazi ya matawi, kata, wilaya na mikoa. Ni wakati wao sasa, sio kukusanyika, lakini kupitia mitandao yao, ikiwezekana waweke hata mabango kubandika kwenye kuta, kubandika kwenye maeneo ya starehe, kubandika masokoni, kuweza kuonyesha tahadhari za ugonjwa huu, ili awareness iwe kwa watu wote waweze kujua ugonjwa huu unaathiri namna gani. Watu wanaweza wakasema kwamba labda sisi vijana hatugusu katika hiyo. Lazima tuwe na tahadhari. Tuna baadhi ya vijana ambao tumeona wameambukizwa na ugonjwa huu, lakini vile vile tusitishike. Tusitishike kwa sababu ni ugonjwa ambao unaponyeka. Tumeona vijana wamekumbwa na ugonjwa huu, lakini mpaka sasa hivi hakuna aliyeweza kufa. Kazi yetu sisi vijana ni kuisaidia nchi yetu, ni kuwalinda viongozi wetu, lakini kupambana na propaganda ambazo zinakwenda tofauti na haya mambo ambavyo yanaweza kueleza. Nachukulia mfano, kuna baadhi ya wanasiasa, tena wengine inasikitisha kabisa, ni wanasiasa vijana, anachukulia ugonjwa huu anaweka na propaganda. Ugonjwa huu hauna propaganda, ugonjwa huu hauna siasa, ugonjwa huu inahitaji kushikamana watu wote. Hakuna ambaye ataanguka hapa kwamba huyu ni mwana CCM au ni mtu wa namna fulani. Huu ni ugonjwa wa mapambano ya yote. Mtu mmoja amemake reference ya CCM na nini? Mimi naweza nikasema huo ni ushamba wa kisiasa na ni udogo wa fikra za kimawazo. Ndio kuonyesha tuna upinzani wa namna gani ulio na low thinking capacity. Kwa sababu gani tu ya kuweza kuonyesha ni namna gani ya fikra unavyofikiria eti ugonjwa wa corona unataka ufananishe na vitu fulani. Ni kitu ambacho sisi kama umoja wa vijana hatuwezi kuruhusu kitu cha namna hiyo. Tunachotaka wanachama wetu, nendeni, shukeni, waelimisheni watu, Msikutanike makutaniko mengi, tumieni maandiko, tumieni vitu fulani. Mnaweza, mfano mimi vijana jazi nimeshaagiza watunge wimbo wa corona, na vijana ambao wanaweza kutunga singo watunge zile singo zinazoweza kuonyesha tahadhari za corona. Ni mambo yetu ya kiujana yaweze kutangazwa kupitia nafasi zetu za vijana kuweza kunani. Wasanii, waimbaji, watu wa dini, watu wa nini, watumie fursa hiyo sasa kupambana na corona. Sisi kama vijana tunatumia chaneli yetu mpaka kwenye njia ya matawi kupambana na huu ugonjwa, lakini tunashirikisha na vijana wengine wa maeneo yoyote yale utuweze kupambana na corona. Sisi tuna kesho nyingi, tuna haki ya kuisaidia serikali yetu, tuna kila sababu ya kusaidia viongozi wetu, tuna kila sababu ya kusaidia Wizara ya Afya kuweza kuwasaidia ule ukweli wanaotupa na sisi kuushusha kwa watu wetu waweze kuelewa ugonjwa wa corona. Huu ni ugonjwa hatari, ni ugonjwa ulioishika dunia. Tunapaswa kupambana. Hatupaswi kupambana kiuwepesi au kiusanii. Tunapambana kwa vita kubwa kuonyesha kwamba huu ni ugonjwa ambao lazima tupambane nao na usiwepo. Sisi tupo sawa na tunaamini nchi yetu itaendelea kuwa hivyo. Tuombe tu, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Tukiendelea kumuomba Mwenyezi Mungu ni dawa pekee ambayo inaweza ikatutibu. Watu wa dini waendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, wafunge wa kufunga, kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu. Pamoja na kwamba yote katika yote tusitishike sana. Tufanye kazi kama vijana, lakini kwa tahadhari. Tuendelee kupambana kwa tahadhari. Maisha yetu yaendelee kuongeza vipato vyetu vya kila siku kwa tahadhari, tukijua tu kwamba kuna ugonjwa, lakini na maisha yanapaswa yaendelee. Hiyo ndio tahadhari kwa vijana wenzangu, lakini na kuwapa shime makatibu wa mikoa, makatibu wa wilaya. Tuungane kupambana kuhakikisha corona nchini kwetu isiendelee kuongezeka, wala maambukizi yasiendelee kuongezeka. Tuyastopishe kule ambako hayajafika, tuhakikishe kusiwe na maambukizi mapya, na kule kulichopo tuendelee kujizuia na kuwa na tahadhari za kutosha. Corona inawezekana kuizuia, tupambane kuhakikisha tunaizuia corona isiendelee kuwepo nchini kwetu. Mimi niwaombe tu wasanii ambao ni kioo cha jamii watumie vipaji vyao kuhakikisha wanatoa sanaa zao zinazoweza kuonyesha ugonjwa wa corona. Kwa wale wanaoigiza, kwa wale wasanii wa vichekesho, lakini vile vile wasanii wa uimbaji, wasanii wa uchoraji, sanaa aina mbalimbali ziweze kudirect kwa sasa hivi, yani concentration kubwa iwe kwenye corona. Kwa sababu kipindi cha sasa hivi habari ya mjini tunayoizungumza kwa sasa ni corona. Kwa mimi nitapenda nisikilize corona, na hamasa kubwa kwa wasikilizaji itakuwa ni corona, tunajikinga namna gani. Lakini vile vile nichukue fursa hii, wasanii wanavotoka wachukue hata fursa, hata kama ni msanii mmoja anashuka hata kijijini, anaonyesha sanaa yake pale, ikionyesha corona ni namna gani. Kuna maeneo mengine wanaweza wasiwe na TV, na kuna maeneo mengine wanaweza wasiwe wanasikiliza radio, lakini kupitia tu ule uchekeshaji mdogo mtu atakaoweza kuonyesha katika eneo fulani, ili mradi kusiwe na mkusanyiko, au akarusha tu kitu fulani kitaonyesha. Unajua sanaa inaelimisha mara tatu zaidi, sio mara mbili zaidi. Yaani mtu kwa kuona na kwa kupata ile sanaa anaweza akaelimika kuliko hata mtu ukampa kitabu corona ni nini. Anaweza asisome kile kitabu, lakini kupitia msanii, kupitia wimbo, kupitia burudani yoyote, mtu anaelimika, kumbe corona iko hivi na kumbe corona iko namna hii. Au mtu amechora, amefanya kitu fulani, umbo fulani la kisanaa. Sanaa inaelimisha mara tatu zaidi kuliko uelimishaji wa kawaida. Ule ni uelimishaji kwa vitendo. Kwa hiyo tunahitaji elimu ya namna hiyo kwa watu wasanii, kwa vijana wa namna hiyo. Wanaweza wakatusaidia zaidi kupeleka ujumbe wa namna hiyo. Tutapata elimu ya jumla, tutapata ya kitaalamu, lakini tupate elimu vile vile ya kisanii ambayo inaweza ikafikisha ujumbe kwa vijana wengi na kwa watu wengi, kwa sababu usanii unavutia. Usanii unachukua muda mfupi kuelewa. Usanii yani unaelimisha pasipo kutumia nguvu, ila unaelimisha kwa ku-entertain, kwa kumfurahisha mtu. Napata elimu lakini wakati huo huo nafurahi. Kwa hiyo inatakiwa watu waendelee kupata elimu wakiwa wanafurahi. Ndio kazi kubwa ya sanaa ambayo ningeipenda.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.